Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel, ambayo bado tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kundi la Hamas limewapongeza wananchi wa Syria baada ya vikosi vya upinzani vyenye silaha nchini humo kupindua serikali na kumuondoa madarakani aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad mwishoni mwa juma lililopita. Katika taarifa iliyotumwa kwenye chaneli ya Telegram ya kundi hilo la wanamgambo wa Palestina, Hamas ilitoa wito kwa Wasiria kuunganisha safu zao, mshikamano zaidi wa kitaifa na kuondokana na machungu ya siku za nyuma. Tunawapongeza watu wa Syria ndugu kwa mafanikio yao katika kufikia matarajio yao ya uhuru na haki, kikundi hicho cha wapiganaji kiliandika na kupongeza kuwa kinaheshimu nia, uhuru na uchaguzi wa kisiasa wa watu wa Syria. Katika taarifa tofauti, Ziad al-Nakhala ambaye ni mkuu wa jihadi ya Kiislamu ya Palestina na mshirika wa Hamas alisisitiza hisia hiyo na kusema kundi lake linatumai kuwa Syria itasalia kuwa muungaji mkono wa watu wa Palestina na malengo yao. Mwishoni mwa wiki lililopita, wanajihadi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS pamoja na mirengo mingine inayoipinga serikali walichukua udhibiti wa mji mkuu wa Syria Damascus kufuatia kusonga mbele kwa kasi katika mikoa kadhaa. Wawakilishi wa vikosi vya upinzani wamedai kuwa wameanzisha udhibiti wa nchi ya Syria. Baada ya mazungumzo na idadi ya washirika wa mzozo huo, Assad hatimaye aliamua kujiuzulu na kuondoka nchini, akitoa wito wa kuhamishwa kwa amani kwa mamlaka, kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Assad na familia yake tangu wakati huo wamepewa hifadhi na kwa sasa wako huko mjini Moscow nchini Urusi. Kremlin ilithibitisha siku ya Jumatatu ikibainisha kuwa kiongozi huyo wa zamani wa Syria alialikwa binafsi nchini humo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini wakati hayo yakiwa yanajiri, mataifa ya Kiarabu yameilaumu Israel kwa kuanzisha uvamizi huko nchini Syria. Uvamizi wa kijeshi wa Israel nchini Syria umelaaniwa na majirani wa Misri, Jordan na Qatar ambao wameishutumu taifa hilo la Kiyahudi kwa kutumia vibaya mapinduzi ya rais wa Syria Bashar al-Assad kwa kunyakua ardhi kinyume na sheria za kimataifa. Israel ilihamishia wanajeshi katika eneo lisilo na ulinzi katika eneo linalokaliwa la Golan Heights siku ya Jumapili baada ya vikosi vya upinzani kuteka Damascus na Assad kukimbilia Urusi. Katika taarifa yake ya video kutoka eneo hilo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba makubaliano ya Israel ya mwaka 1974 na Israel ya kuanzisha ukanda huo wa kijeshi yaliporomoka mara tu baada ya wanajeshi wa Syria walipoacha nyadhifa zao. Wanajeshi pamoja na vifaru vya Israel vilivuka eneo la Bafa siku ya Jumatatu na kuingia Syria ipasavyo katika operesheni ambayo waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema kwamba inanuia kuunda eneo jipya la usalama ambalo litakuwa wazi na silaha nzito za kimkakati pamoja na miundombinu ya kupambana na magaidi. Lakini hata hivyo, hatua hiyo ilikosolewa kote katika ulimwengu wa Kiarabu. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar iliyaita maendeleo hayo kuwa ni maendeleo hatari na mashambulizi ya wazi dhidi ya mamlaka na umoja wa Syria pamoja na ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi alitoa lawama kama hiyo, kama ilivyofanya wizara ya mambo ya nje ya Misri ambayo ilitangaza kwamba Israel ilikiuka sheria za kimataifa. Israel iliteka miinuko ya Golan kutoka Syria wakati wa vita vya siku sita vya mwaka 1967 na kutoa eneo hilo kwa upande mmoja mwaka 1981. Hata hivyo, chini ya mkataba wa mgawanyo wa majeshi wa mwaka 1974, Israel na Syria zilikubali kutumwa kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa kwenye eneo hilo la Bafa ambalo hadi Jumapili lilitenga wanajeshi wa Israel katika milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu kutoka kwa wenzao wa Syria. Wakati wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Israel IDF wakisukuma nje ya eneo la Bafa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 50, ndege za kivita za Israel zilishambulia zaidi maeneo ya Syria. Miongoni mwa maeneo yaliyoshambuliwa ni kambi za kijeshi za Mezzeh Air Base huko Damascus na kambi ya kijeshi ya Kalakala Air Base ambazo zipo kilomita 50 kusini mwa mji mkuu wa Damascus pamoja na miji ya kusini ya Daraa pamoja na Suwaida.
Israel Katz alisema siku ya Jumatatu kuwa aliliagiza jeshi la IDF kufanya mashambulizi katika Syria kuharibu silaha na miundombinu ya jeshi la Syria. Waziri wa mambo ya nje Gideon Saar alisema kwamba mashambulizi haya yalilenga mifumo ya kimkakati ya silaha kama kwa mfano silaha za kemikali zilizosalia au makombora ya masafa marefu na roketi ili zisiangukie mikononi mwa watu wenye msimamo mkali. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinajiri huko Mashariki ya Kati. Hii ni Habari 24 Channel ambayo bado tunazidi kukusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.